Jambo na karibu kwenye Makala Plus. Jina langu ni Alfred Mkenda. Huko katika nchi ya Nigeria, Afrika Magharibi, katika jitihada za kupunguza matatizo ya kifedha yanayohusiana na safari za msimu huu wa sikukuu, serikali ya Nigeria imeanzisha hatua ya kutoa unafuu kwa raia wake wakati wa msimu huu wa sikukuu. Tangazo hilo lilitolewa jana Jumatano na linajumuisha wananchi wote wa Nigeria kupanda treni bure kabisa kwa kipindi hiki cha msimu wa sikukuu, pamoja na kulipa nusu nauli kwenye usafiri wa mabasi nchini kote Nigeria. Dele Alake, waziri wa maendeleo ya madini na mkuu wa kamati ya wizara ya ofisi ya rais, alisisitiza kuwa mpango huo unalenga kuwawezesha wasafiri wa ndani kutembelea wapendwa wao na miji ya nyumbani bila dhiki na mzigo wa ziada unaoletwa na gharama kubwa za usafiri katika kipindi hiki cha sikukuu. Hatua hii inaonekana kuwa ni ishara ya kuimarika kwa uchumi wa Nigeria na ustawi wa wananchi. Bei zilizopunguzwa za nauli baina ya majimbo na upandaji wa treni za ziada zinatarajia kuanza kutumika kuanzia mwezi huu, yani Disemba 21 hadi Januari 4, 2024. Na ni sehemu ya kuimarika kwa ushirikiano kati ya serikali na makampuni binafsi ya usafiri. Waziri wa uchukuzi wa Nigeria, Saadu Alkali, alielezea dhamira ya serikali ni kuhakikisha kwamba kuna kuwa na kupungua kwa kutosha kwa nauli hata kwa mwaka ujao. Je, tujaribu kujiuliza, Tanzania haiwezi kufanya jambo hili? Hii ni Makala Plus.